Mnajipanga kikamilifu, mnajiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba msimu huu hatupati malalamiko ya ucheleweshaji wa malipo ya wakulima waliouza mazao yao kupitia AMCOS zetu. Hilo mlizingatie kwa 100% kwa sababu hatutavumilia. Wakati mwingine mnatusababishia kuacha shughuli nyingine na kuanza kufukuzana mabarabarani, kufukuzana usiku, kufukuzana uchochoroni. Unakuta kiongozi wa AMCOS na yeye ameshiriki katika kuhujumu AMCOS yake kwa maana ya wizi, utoroshaji wa mazao, kupima katika vipimo ambavyo ni vya dhuluma, lakini kuweka mahesabu na michanganuo ambayo sio halali wala sio halisi kwa ajili ya kumdhulumu mkulima. Acheni mambo hayo, mnapata laana kubwa sana mnapofanya mambo ambayo sio ya haki kwa wakulima wenu. Kila mmoja atimize wajibu wake. Sheria, kanuni na taratibu zipo, miongozo ipo. Wamewachagua kwa imani kubwa kwamba mtasimamia kwa ufanisi. Kafanyeni hivyo, simamieni kwa ufanisi, msiwadhulumu wakulima, walipeni kwa wakati, waondoleeni stress, waweze kujiandaa kwa msimu unaokuja wa kilimo wakiwa wana uhakika kwamba AMCOS yetu inatusimamia vizuri. AMCOS oye! Hapo vipi? Sindano imegonga mfupa? Eh? Imegonga? Haya, sindano ikigonga mfupa maanake ukitoka hapo ubadilike. Wako viongozi wanaofanya vizuri sana, lakini wako wachache bado wanachafua hali ya ushirika kwa kutokufanya vizuri katika vyama vyao vya msingi.
Kwa majina naitwa Amos Lucas Kaega, ni mwenyekiti wa jukwaa la ushirika la mkoa wa Katavi. Kwa kweli jukwaa la ushirika la kila mikoa lipo kisheria. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na pia bila kumsahau kijana machachari waziri wake ndugu Bashe kwa kusimama imara na ushirika wetu, kwa kusimama imara kwa ajili ya kufanya kazi hizi. Nishukuru sana waziri wangu Bashe. Kwanza ambalo nataka kumuomba saizi, amesisitiza mkuu wa mkoa wangu mkoa wa Katavi Mama Mrindoko Mwamvua, amesema kwamba mwaka jana amepokea matatizo mengi sana kuhusu makampuni ya ununuzi wa tumbaku. Wakati huu makampuni ya ununuzi wa tumbaku yananunua tumbaku, lakini wakati wa malipo ndio inakuwa kazi. Mkulima kisha uza tumbaku yake yote, anakaa anasubiri pesa. Lakini kuna makampuni yalifanya vizuri, tunawapa pongezi. Walipomaliza kununua tumbaku waliwalipa pesa zao na wakulima wakawa na pesa zao. Lakini kuna baadhi ya makampuni walinunua tumbaku kwa wakulima, lakini mambo ya malipo yakawa ni kazi. Wakati wananunua waanze kutafuta dola ili isije kwa wakulima akakaa sana, maana kisingizio cha mwaka jana, na ilikuwa ni kweli, kulikuwa hakuna dola. Sasa dola hizi tuanze kuzitafuta, zinapatikana wapi? Ili mkulima anapomaliza kuuza tumbaku yake awe analipwa pesa yake. Kwa sababu mkulima, kwa mfano mkulima wa tumbaku anaanza kazi zake tangu mwezi wa 9, anakaa mwaka mzima bila kuiona pesa. Mambo mengi anakopa, anafanya nini. Lakini tuombe sana makampuni kama alivyosema Mama Mrindoko, kwa kweli tujitahidi. Na kampuni amesema ambalo halitamlipa mkulima kwa wakati, hatakuwa na mzaha nalo. Lakini na mimi ombi langu nalitoa kwa waziri wa kilimo. Waziri wa kilimo, tunakuamini sana, tunakupenda sana wakulima wote wa nchi hii, pamoja na misukosuko unayoipitia, lakini tunakupenda.
Kilio chao kikubwa ni malipo ya tumbaku kuwa yanacheleweshwa katika mara pale pindi watapokuwa wamemaliza kuuza tumbaku yao. Kwa mikataba walio saini, mikataba ina kipengele ambacho kinaeleza kwamba mnunuzi anapokuwa ameshanunua yale mazao na ile tumbaku na ameitoa pale kwenye ghala la vyama, basi ndani ya siku 14 anatakiwa kuwa amekwisha walipa wale wakulima ama vile vyama ambavyo vinasimamiwa na wakulima. Lakini tumekutana na changamoto kwamba kuna baadhi ya makampuni swala la kulipa kwa wakati kwa mujibu wa mikataba limekuwa ni shida kidogo. Msimu uliopita changamoto hiyo imejitokeza sana kwa baadhi ya vyama.